Punguza sauti, kuna jambo jeusi. Well, today is my birthday. I am very happy. Unataka kujua ni kwa nini?
Siku hii muhimu sana kwenye maisha yangu niliamua kuisherehekea hapa Chakuwama, kituo cha kulelea watoto yatima kilichopo Sinza, na nilihakikisha mahitaji yote yanapatikana ili siku hii ikawe nzuri.
Nashukuru nimepokelewa vizuri sana, mnashirikiana, mnapendana, nimeobserve vitu vingi sana. Yaani mimi binafsi nimejifunza vitu vingi kutoka kwenu. Kwa hiyo pongezi kutoka kwa wasimamizi, Mungu aendelee kuwabariki.
Maswali yao niliyajibu.
Kishafikisha umri ambao anaweza kubebesha au kubebeshwa ujauzito na akiwa ashiriki, yani afanyi ngono, maana hapo tayari anatumia uzazi wa mpango.
Kwa upendo wao mkubwa nilipata marafiki wengi sana.
Binadamu ana masikio mangapi? Matatu.
We had fun. Nikaona hawa wajomba wana nguvu, ngoja wanisaidie kazi fulani. Well, tulifanya kazi fulani ambayo niliomba ushirikiano wao. Angalia hiyo cooperation, sijajua ni kiwango cha SGR au tuiteje. Of course tulifanikisha na hii roller banner ikasimama. Wow, tukaiweka mahala pazuri. Jasi ikauma, kwa nini nisikimbilie jikoni kuuliza mbona kuchelewa?
Mimi pengine nilipitia maisha yale ili leo hii ninapokutana na mtu ana uhitaji niweze kumuelewa, kumsaidia. Mungu anafanya kazi kupitia watu.
Watoto hawa walifanikiwa kuandaa chakula na baada ya kusikia kwamba kipo tayari nilisaidia baadhi ya vikazi. Well, kuna rafiki yangu mmoja sikumuona, nikamtafuta, nikamkuta amekaa amejitenga. Issue nini? Eti njaa. Ah, kweli mambo yalikuwa ni mengi, tulichelewa. So nikamtafutia kasahani fulani, nikamwambia hapa vipi, tunaweza tukajipanga kwenye mstari? Akasema sawa njomba, hebu tuende.
Hiyo nitaangalia namna gani naweza kuliwasilisha kwa watu ambao wananisikiliza au wananiamini ili siku moja nirudi hapa na kitu kingine kikubwa kilichonifanya niwe hapa ni sababu birthday yangu ni leo. Kwa hiyo hey. Basi jamani, nashukuru. Keki haijaja, mimi keki yangu ilikuwa ubwabwa, kwa hiyo tumekula hapo. Tumekula hapo, nashukuru, ila kuna chakula kidogo niliacha hapo, kwa hiyo tutaendelea ku Sawa. Kwa hiyo tutaendelea kula mbeleni hapo siku mbili tatu.
Oho, si nikaomba upawa bwana. Check shia mambo hayo. Hapa pale weka moja. Basi sinjana mimi kanikamata rafiki. Oho, nikasema sopo, nikajichanganya na wasela. Tukaanza kubonga moja moja, danadana wapi na pale. Oya nyama hii hapa mwanangu. Nikambless mshikaji hapo pa. Mambo yakaendelea.
Katika umri tulionao ikatokea mtu ambaye unamtegemea sana. Yaani kana kwamba huyo mtu let's say unaishi kwake, akisema ondoke unatakiwa uondoke. Sawa, yani mtu ambaye yani kwa duniani kama Mungu wako kwa duniani. Akakulazimisha kufanya kitendo ambacho hauhitaji. Unatakiwa umjibuje au unatakiwa ufanyeje? Tena akakutishia usipofanya unatoka kwangu au nakufanyia kitu cha ajabu zaidi au tuseme nakuua. Unatakiwa kufanyaje?
Karibu Chakuwama, welcome to Chakuwama. Asanteni kwa zawadi, Mungu awabariki, awazidishie mlichotoa.
SWAHILIMEDICS.
Jitambue, jipime, jiamini.